Naam, kuna mengi yametokea baada ya ilikuwa ni 40 ya RAKEEM. Huyu ni mtoto wa Juma Jux pamoja na PRISCILA, na tunaona katika zawadi zilizopelekwa pale zilipelekwa na Hamisa Mobetto. Sasa kulikuwa kuna keki na tunaona kaandika anti yake amefika, yani akisema huyu Hamisa Mobetto alipeleka zawadi ya keki, alipeleka zawadi ya mdori na kuna nguo baadhi ambazo zilikuwa zimepelekwa pale, na kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni au sio bana, ilikuwa ni kitu kizuri sana. Sasa mengi yameonekana kuibuka kutokana na Hamisa Mobetto, ukaribu umeanza vipi tena na familia ya Jux, na inaonekana wa Nigeria wameonekana kumjia juu Hamisa kutokana na yeye mwenyewe kuonekana akiwa karibu na Juma Jux pamoja na PRISCILA. Sasa nimefuatilia vizuri katika maoni ya mashabiki wakisema kwamba haiwezekani, yani haiwezekani hata kidogo awapelekee zawadi au sio bana. Sasa nitaanza kwenye upande wa akaunti ya Hamisa Mobetto. Hamisa bana hana baya. Hamisa bana ni mrembo lakini pia ni mke wa Aziz Ki. Tunaona alifika pale kwa Jux na kwa namna moja ama nyingine alipeleka zawadi, na alipopeleka zawadi na tunaona ilikuwa fresh tu, watu walionekana kupendezwa na zawadi alizopeleka. Lakini sasa inaonekana wa Nigeria au sio bana wameonekana kukasirishwa na kitendo cha Hamisa kupeleka pale zawadi au vipi bana? Haya, ngoja nikusome maoni afu then utanielewa, kwa sababu wapopo bana wameonekana kumjia juu na kusema kwamba hapana, hichi kitu hakiwezekani. Mmoja kaandika where did she come from? They must have met through Juma. Au sio bana, ametokea wapi? Kwa sababu tunaona mrembo Hamisa amepelekea zawadi mtoto RAKEEM, au sio bana? Na huyu akaandika kwa Kiingereza kwamba ametokea wapi? Sio lazima aonane kupitia Juma, au sio kwamba. Akajibiwa akasema Hamisa and Priscy have been following each other since 2021 same as Paula. Maana yake hawa waliwahi kumfollow, yani kila mtu ameonekana kumfollow mwenzake tangu 2021. Following each other doesn't mean anything. Akasema kumfollow mwenzako haimaanishi chochote. Mwasema not true, please just follow her back tonight. Maana yake PRISCILA, maana yake usiku wa leo ndio amemfollow back Hamisa Mobetto. Unajua kutokana na zile zawadi na vitu kama hivyo. Mmoja akasema yes through Juma of course because PRISCILA is not from TZ and PRISCILA just follow her back this night. I don't know where she got the information of following each other from 2021. Maana yake huyu mpopo bwana amekasirika na kusema kwamba haiwezekani, inawezekana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Amesema yes, Hamisa has been following Priscy and mother way back. She used to comment under Queen mother's post as for Priscy following back, I don't know. There are many people Priscy does not follow on IG, but she's very cool with them. Manake kuna watu wengine pia PRISCILA hajawahi kuwa follow au sio bana? Kwa hiyo kila kitu kiko poa. Mnasema if you know they have been following each other since then, why did you say just me through Juma? Manake inaonekana wameonana kupitia Juma, maanake Juma ndo amewakutanisha, Juma Jux amewakutanisha. Tuachane za comment. Mnasema kuna kitu Hamisa anataka kukitia dosari hapo kwamba inaonekana kuna kitu Hamisa anataka kutia dosari kwa sababu ukiangalia kwa mtazamo wa huyu shabiki anaona kabisa pengine labda Hamisa Mobetto kuna kitu labda ameweka kwenye zile zawadi au sio? Sasa akajiwa juu na wenzake, mmoja akaandika wachawi hamkosekani. Hamisa na PRISCILA wamejuana 2021. Hamisa na Jux meneja wao ni mmoja anaitwa Doctor. Sasa hilo doa vipi? Mbona kama umetumia nguvu nyingi mchawi mwenzangu? Maana kaandika kwamba bora umemjibu, wamejuana ushawahi kuona pamoja wapi? Ndio kwanza Priscy kamfollow back Hamisa leo. Haya. Mmoja anasema kwamba me I like Hamisa and anyway, mwingine sema Hamisa the only Tanzanian I like and I've been following for years apart from our in-law. Maana yake ni kwamba inaonekana amemfollow muda mrefu sana. Mmoja anasema Star Boy RAKEEM keeps receiving gift much love. Maana yake anaendelea kupokea zawadi. Sikudhani Hamisa ni rafiki wa Mkambala. This is beautiful. Maana yake anashangaa. This is what is friends got to do with going to see a newly born child. Kwamba kuna urafiki gani kwenda kumuona mtoto aliyezaliwa. Anyway, Juma Jux is surrounded by good people.
All the real Tanzania good hearts. Manake inaonekana Jux anazungukwa na watu ambao wana mioyo safi au sio bana, na wenye mioyo mieupe kabisa. Mmoja kaandika pa kwamba Queen Hamisa in the building to see Starboy Prince RAKEEM, kwamba ameenda kumwona RAKEEM. I like the way Juma is involved with his baby, au sio? Masema we the comments. I hope this friendship won't be so tight. We all know she has never been genuine with her friendship. She is always after something. Nigerians come beat me, but this is the truth you need to hear about Hamisa. Huyu ameeleza hivi kwamba maoni, nadhani na, natumaini urafiki sio mkubwa sana kiivo, na tunafahamu kabisa kwamba yeye hawezi kwenda pale pasipokuwa na kitu fulani, kwa sababu hawana urafiki wowote. Yeye yupo pale kwa ajili ya kitu fulani, yani she is always after something, yani ni mtu wa something, yani kama fulani hivi gold digger na vitu kama hivyo. Nigeria mje mnipige kwa sababu ukweli ndio huu hapo kwamba hakuna kitu kama hicho. My thought exactly same here. Keep on crying, Prince has accepted her. You can do nothing about that jealous. Kwa hiyo siwezi kuongea alichozungumza baadaye. Maana yake ni kwamba inaonekana pengine labda anakuja kumnyang'anya Juma au sio bana? Haya, mwingine sema tag her. Mmoja akatoa maoni yake hapana, ama nisome, akasema I don't understand all this friendship, they are not close. She was not invited at Juma wedding and she did not invite Jux too on her own. Hamisa and Chioma is at Instagram buddies, nothing more. And if bloggers post RAKEEM face and things about Jux, I will go to Hamisa page and drag her. This is how she sneak a friendship with Zari, got pregnant for Diamond. Manake kwa Kiswahili anasema sielewi urafiki umeanzia wapi, wamekuwaje close Hamisa pamoja na Juma Jux, lakini pia hakualikwa kwenye harusi ya Jux, lakini pia yeye hakuwahi kualika Jux pamoja na PRISCILA. Kwa hiyo inaonekana katika Instagram yeye Hamisa au Sobana na Chioma pengine atakuwa ni marafiki, lakini haiwezekani kwa sababu tunaona posti nyingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sura ya mtoto mtaenda kwenye Hamisa, lakini kuna moja ama nyingine inaonekana huyu ndiye alisababisha alikuwa ameharibu uhusiano wa Zari pamoja na Diamond baada ya Zari kupata ujauzito. Haya, Mwezi Hamisa Superwoman, mashindano tukaona Mondi kaenda, basi naye anataka Mobeto. Shindana na wewe kama unaweza. Huyu domo wenu hana muda naye, yupo busy na ndoa yake. Mwezi sema we love Hamisa. Tutasubiri Nandy maana alisema Jumamosi anatua kwa Jux, tumuone nani katisha kwenye magift. Yes. Love people alone, I love them together. Huyu mtoto ana baraka nyingi. Mwingine akasema Diamond ex Kinda act must say kwamba huyo ni ex wa Diamond, inakuwaje? How so? Because she's Diamond ex now, they should not imagine. They should not mingle with her. PRISCILA and her been following each other since 2021. Anyway, inaonekana ubishi umekuwa mkubwa sana. Nilikuwa wewe kama shabiki unahisi ukaribu wa Hamisa na Juma Jux pengine kuna kitu kinachoendelea? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.